Niseme tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na kubwa zaidi niseme kwamba tunampongeza sana kwa hotuba yake ambayo ameitoa ya kuondoa hofu. Unajua mwaka 1000 mwezi Novemba 2 1978
Yeah.
Tanzania iliingiwa na hofu kubwa. Hofu wakati huo kulikuwa na Idi Amin Dada, rais wa mapinduzi ya Uganda.
Uganda.
Ni mtu ambaye alikuwa anaogopa sana. Lakini pia Watanzania ni watu wenye kupenda amani. Walikuwa wakisikia neno vita walikuwa wanachanganyikiwa.
Yeah.
Habari nchi nzima habari ikaenea kwamba Tanzania sasa inaingia kwenye vita.
Kwenye vita.
Kwa hiyo Watanzania wakawa na hofu. Wako watu ambao kule kanda ya Ziwa, mikoa ya mpakani kule Mwanza, Kagera, wako wazazi wetu wanasema walikuwa wanaondoka, wengine wanakimbilia Dar es Salaam.
Yeah.
Wako tayari hata kuacha kazi, wanajua kwamba Amini anakuja kwetu. Taki. Kwa Novemba 2, 78 Mwalimu akaitisha conference. Katika kuitisha conference, Mwalimu alisema maneno yafuatayo ambayo hotuba ile mimi naifananisha na hotuba ambayo ametoa Mheshimiwa Rais kwenye swala hili la corona, katika kuwatoa hofu wa Tanzania.
Yeah.
Mwalimu alisema kwamba ndege zetu tatu za Watanzania ziliingia Uganda, zilitunguliwa na jeshi la Amini, lakini hili hatukutangaza.
Yeah.
Unaelewa vizuri kwamba kabla ya Mwalimu kukaa kwenye conference tayari kuna ndege tatu ziliingia Uganda kimakosa, Amini akazitungua, Watanzania wakapoteza maisha, lakini Mwalimu anasema hakutangaza.
Yeah.
Lakini sambamba na hilo, Mwalimu anasema kuna ndege za Amini pia ziliingia, vijana wetu wakazitungua, lakini Mwalimu hakutangaza. Hakutangaza kwa sababu ya kuondoa taharuki na hofu kwa Watanzania na kuona jambo lenyewe bado halijakaa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nini Mwalimu alifanya? Alijua wakati huu wa vita ukiongeza na hofu, lazima vita itatushinda.
Yeah.
Na sisi wa Tanzania tungeendeleza hofu ya COVID tungeshindwa vibaya. Virus wangekuwa wengi, vifo vingekuwa vingi na uchumi ungekuwa umeshuka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliona hilo kwamba wengi wanaoanguka ni kwa sababu ya hofu. Lakini la pili, baada ya hapo Mwalimu akatoa maneno yafuatayo. Akasema sasa nataka dunia itambue kwamba nia ya kumpiga tunayo, sababu za kumpiga tunazo, na uwezo wa kumpiga tunao.
Tunayo. Tunazo. Tunao.
Ile hotuba watu hawamuelewi Mwalimu. Hotuba ile Mwalimu alikuwa analeta ari kwa Watanzania, kuwajaza ujasiri wa kwenda kuingia vitani, na kila Mtanzania alishiriki.
Yeah.
Mwenye kutoa kuku alipeleka, mwenye kutoa ng'ombe alipeleka, kwa sababu Mwalimu alijua nchi yetu ipo kwenye vita, na Watanzania wote waliungana na Mwalimu kuhakikisha mpaka tunamshinda Amini.
Amin.
Hicho ndicho alichokifanya Mheshimiwa Rais, kuwajengea Watanzania ari, ujasiri kuweza kupambana na jambo hili, kwamba na alisema kwamba hili jambo jamani litapita, lakini baadaye WHO, dunia inasema kweli tujifunze kuishi na jambo hili. Kwa hiyo niseme kwamba nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na ile hotuba kwa kweli ni hotuba ile ni kama hotuba ambayo alitoa Mwalimu pale Kagera wakati wa vita ile ya Kagera mwaka 78, na imesaidia sana katika kuwarejesha Watanzania katika hali ya kawaida. Na lazima tukubaliane ni kwamba vifo ambavyo watu walikuwa wanavizungumza na kuviexaggerate, kuvikuza sana, ni vingi, ni hofu. Mimi na mifano, yuko mama mmoja pale Kigurunyembe alikuwa anakataa kwenda kuendelea na kliniki yake ya kisukari kwa sababu anaogopa akitoka nje atapata corona.
Yeah. Corona. Yeah.
Kwa sukari ikaanza kumpiga.
Yeah.
Lakini na mfano yuko dada mmoja pale Kinondoni alifariki, nao akaandika hivi hivi amefariki kwa corona, wao watu ambao wana hila.
Yeah.
Lakini yule dada ni hofu, baada ya kusikia homa akaanza kuogopa, na kwa sababu ana mwili mkubwa kidogo, pressure ikapanda, huenda na corona, huenda na corona. Asubuhi maskini ya Mungu akadondoka. Ndio maana wengi, na mwisho wa siku wakasema kwamba corona sasa hivi imebadilisha staili, kwamba Sasa hivi unadondoka tu.
Hata
Kumbe wanashindwa kuelewa kwamba kinachodondosha watu ni pressure.
Yeah.
Na pressure inatokana na hofu. Kwa mimi niseme kwamba rais wetu ni rais mwelewa, mweledi, jasiri, anapaswa aungwe mkono sana na tunamshukuru sana katika hili.